We mama Tangulini? Mama Tangulini? Njoo mwana kwetu we, nimepata wazo we. Lo. Mimi mke wangu nimepata wazo.
Wazo gani hilo mume wangu?
Bwana nigee kilemba changu cheusi, nigee na buli ya maji. Kata maji. Jaza na maji kabisa nitambike. Haiziwe. Hata kani mkose maji mwanangu mimi. Fanya haraka mwana kwetu we. Ah.
Sasa hili tambiko na ya maji ya nini tena mume wangu?
Sawa sawa, umesema jambo la maana. Mimi namkosha maji mwanangu. Namkosha maji mwanangu, sisubiri mpaka amalize shule wala nini.
Wewe tatizo lako mume wangu ndo hilo. Ukishapata pesa tena hamna kushauriana, hakuna nini, ukija basi unazua tu hili hili hili.
Usiolijua usiku wa giza. Mimi nataka niuze kibanda nimkoshe maji mwanangu. Ndio.
Yamekuwa hayo.
Mwanangu mimi ndo naongoza kuto kuchezwa hapa. Kwa nini nipate aibu mimi?
Huyo anataka kucheza mwenyewe ushaongea naye.
Kila kitu kitamalizika iko. Kwa sababu yeye ndo mtoto ameongoza hapa kijijini bila kuchezwa. Sasa mimi siwezi kuzalilika, mimi aluhatani bwana. Nauza kibanda hiki. Njoo mwanangu.
Huyu hapo.
Njoo. Njoo mama.
Ongea naye.
Njoo. Njoo mama. Njoo mama. Njoo mama.
Oh.
Baba, nisikia maneno unaongea.
Ndio.
Unataka kunicheza?
Bwana katoka mbio. Ndio, nataka niuze kibanda. Rubuni ilobakia tunaita rusha roho. Rubuni ilobakia tuenda kununua kibanda mwanadilatu.
Sasa
Lakini lazima nikukoshe maji mwanangu.
unicheze wewe, watakona mwaka huu.
Ndio. Ndio. Nataka nikucheze mwanangu.
Saa ngoma, nataka unicheze ngoma sasa, kwa sababu mwalimu mwenyewe anatufundisha, nakwambia amechezwa ngoma, afu mimi waje nisicheze ngoma?
Sawa sawa. Ndio. Si kweli. Si kweli.
Sasa wewe unachochekelea unakijua? Mnaenda kulala polisi na baba yako.
Nenda kulala polisi.
Nyumba inauzwa.
Anauza. Nenda kulala polisi.
Kweli kakua. We. Mbona unachula wewe? Mbona unachula? Hebu nini sasa? Maana yake nini? Mbona unachula na kwambia sema bado kinachokuuliza nini?
Msimbazi 5.
Aha. Sasa ndo nini? Ndo nini kwa Msimbazi tano?
Amepigwa 5.
Subiri mwanangu nikwambie. Subiri nikwambie. Subiri nikwambie mzee wangu. Subiri. Subiri, subiri nakwambia. Subiri kwanza. Nasema tulia mwanangu, tulia. Tulia nikupe historia. Tuliwapiga Yanga 5 mtungi. Tuliwapiga Yanga 5 mtungi. Leo sie Yanga wametufunga 5-1, tunaodai bao 1. Kwa hiyo Simba bado ipo, Simba nguvu moja tena imara. Na ukitaka kuamini tuende ukamuone John Bocco. Twende ukaone nani mwanangu huyo nani Shabalala. Twende ukamuone nani mzwadangu nani huyo Kibu. Wachezaji wote wako imara.
Pacome.
Utamuona yupo.
Pacome ametupiga. Aziz Ki.
Huyo ana maana yote nimekwambia. Wewe hujaijua Simba bado. Sisi ndio unajua Simba. Wewe hujaijua Simba mwanangu. Na hao washabiki wengi wa Simba wenye kusema maneno ndio sio, ni wale ambao hawajaijua Simba.
Kumbe mpya Simba.
Simba mpya.
Tukicheza tena Pacome, Aziz Ki na Maxi hatuwataki.
Twende nikakuonyeshe timu ya Simba huyo. Twende ukamuone Kibu, ukamuone mzondangu nani Shabalala, twende ukamuone Kapombe, twende tena uko imara. Tulia wewe. Nimekwambia tulia.
Inauma 5.
Sie tuliwapiga 5 mtungi. Umesikia? Sie tuliwapiga 5 mtungi. Yaani 5 bila. Sasa wamepiga 5-1. Tunawadai 1 Yanga mpaka leo. Kwa hiyo mzee wangu usione na wasiwasi na usione na mushkeli. Simba bado imara na Simba bado nguvu moja. Waliosema hiyo wangoja watatazama dunia ilivyo. Twende ukasema Simba.
Nini tena mme wangu?
Mimi naona hapa umenichezesha mchezo. Mimi katika familia yangu hakuna mtu kama huyu. Sio babu yake wala sio baba, hamna.
Makubwa. Kwani watoto wote waga wanafanana tabia mme wangu?
Sasa si ndo gari upanda?
Inaweza ikawa ndo ndoto yake mme wangu kwa dereva.
Hivyo apande hiyo gari. Mgunda mtoto anamlea sasa. Maana mtoto alibemendwa. Sasa hivi mtoto Mgunda anampakaza mafuta, mtoto anaweza akatembea wakati wote. Lakini tatizo letu sisi watu wa Simba ni hili moja. Mimi Simba familia, mimi nimefilisika kwa ajili ya Simba bwana. Unaona bwana? Tatizo letu sisi watu wa Simba, mtoto akienda kukuruka tu anakimbia, mtaambia mpelekeni kwa mama yake. Sasa kule kwa mama yake atabemendwa tena. Mgunda huyo akabidhiwe timu mpaka Liamba, kujisema watani zangu wa Kimakonde. Lakini pili, sisi tunaendelea kusikitika jambo hili, matokeo si hatuyaelewi. Umenifahamu bwana?
Kabisa.
Uongozi sio kuvaa tai. Mimi nakataa jambo hilo. Kuna mtoto ule mdogo aliotoka kwenda Tiku, kutoka Tiku kwenda Airtel.
Uongozi
Anatuhujumu huyu mtoto. Mtoto yule ana malezi ya watu wa pwani. Na alisema na hapa Simba nyie mtanitafuta. Sasa mtoto anatuhujumu siku zote, nyinyi na maana mjui? Ni wazee wa Simba.
yupi sasa?
Hamjui hilo?
Yupi?
Manara mimi napasua.
Manara?
Ndiyo. Manara tufanye hujuma. Ni hamjui hilo kama Manara tufanye hujuma. Unaona bwana? Leo mpaka Shemaloni, leo mtu akubutwa ovyo. Shemaloni. Anaumizwa miguu yule mtoto.
Sasa mjomba, si mlimkataa mwenyewe lakini?
Ah, nasemaje? Manara katoka Simba kwa utaratibu wake, Manara bado anaipenda Simba kwa namna moja nyingine. Lakini anatuhujumu kwa hili. Yeye anatuhujumu. Umenifahamu bwana?
Hamna, lakini alisema hamtaki.
Amtaki nani bwana? Sisi tunajua mazingira yote ya Manara pale. Mtoto tumemlea wenyewe, tunamjua bwana mazingira yake. Hatuhujumu ule mtu mmoja. Wachezaji wote wa Simba wametepeta miguu, inakuwaje? Na Manara akasema mimi mtaniona. Na ndio anachokifanya. Sasa nyinyi mnakaa tu hapo juu. Eh bwana, tutacheza shirikisho msipoangalia.
Sawa mjomba, lakini ndo hali halisi itavyokuwa.
Tutacheza shirikisho. Mimi naomba tutacheza shirikisho, tusipoangalia tutacheza shirikisho. Huyu Musa Kilimo za kutali kule anaondoka. Sisi tuko hapa hapa. Sisi hatuwezi kukubali. Mimi leo nakwenda Pemba.
Nyinyi ndo wazee sasa.
Ndio nasema uongozi si kuvaa tai kwa hapo. Sisi kamati zote za wazee tukutane tuihami Simba yetu.
Yeah.
Haiwezekani mtu mmoja atubezele sisi. Mimi najua, mimi nimemwangalia nimeona.
Yeah.
Maana anapenda kisu tufungwe. Simba si tuharibu mipango. Sasa nyinyi kama mjui hilo sisi tunajua. Tumefahamu bwana?
Yeah.
Mimi nitaondoka peke yangu. Lakini ninachosema ni hapo wavaa matai. Kula hali tukusanyike kama chama wataalamu, kama chama mafundi wote wa Simba tukutane pamoja, tutenge taratibu. Sisi kuzalika tuwezi bwana. Leo kule waheshimiwa bunge waliokuwa Simba wanasikitika, wanalia tu, wanacharulana, tunakuwa hatuna raha sisi, inakuwaje? Sasa hivi mtoto anaanza kutetema. Tukaze buti hapa hapa. Kusitoke mtu leo Shemalona anacheza vile. Sio kweli, miguu mtoto anatajuliwa. Isiwe Simba ikawa sababu ya Simba ya kuua vipaji vya watoto watu kutoka nje. Tunakuwa wanakuwa wanakumpira wao unapotea. Hatuwezi kukubali jambo hilo.
Na kocha yenyewe mnayo ya fitness.
Wafikiri hakuna fikiria Mgunda kocha. Na ndio maana nasema mtoto sana anaanza kutetema yule.
Yeah.
Isifike kipindi mtoto yule kakimbia, oh, mtoeni. Sio tutakuwa tukubali. Pira linapigika lile. Bado mambo madogo madogo lakini ni makubwa. Kama tutakuwa sisi wenyewe wazee wa Simba hatujakaa pamoja kujadiliana kujua nini cha kufanya. Mwenye Pemba aende, mwenye wapi aende, tujue kinachoendelea. Haiwezekani mtu mmoja, watu wachache hapa wa Yanga watubezele sisi, haiwezekani. Si jambo hilo hatuwezi. Mimi nakwenda zangu leo Pemba na kesho kutwa nitarudi hapa. Nataka wazee wote wa Simba tukutane pamoja, tuambie wavaa matai, sisi wazee mnatujua na mnajua jiografia ya soka la Simba au soka la Tanzania. Soka la Tanzania kamati. Leo Yanga wanakuwa vizuri kwa sababu gani? Kuna watu basi, sio kina Zengele. Zengele anaweza kapigwa na nia, kwa kuna Zengele hakuna nini. Lakini kuna watu.
Uongozi mzuri wameuchagua wao.
Watoto sio uongozi, nakwambia, na wazee wanashirikisha, yule mtoto ashirikisha wazee wake bwana. Ndio mambo yanakuwa mazuri. Bila kushirikisha wazee unafikiri kutakuwa na timu pale? Yule anashirikisha wazee. Zengele yule anaweza akapigwa pini yule asicheze mpira hata sio na mguu. Kwa hiyo sina maana Simba wachezaji hatuna. Tunao wachezaji lakini wanapigwa pini. Hapo sisi wenyewe wazee wa Yanga tumekaa, wazee wa Simba tumekaa tu. Hatujui kinachoendelea. Wala wazee wa matai hawajui kushirikisha wazee.
Sasa sisi tunakuangalieni.
Wanataka kupiga wenyewe.
Nasema sisi tunakuangalieni tu. Sisi tunaumia bwana, sisi tumefilisika. Mimi kibanda changu na ng'ombe nimekiuza kwa ajili ya Simba miaka mpaka 1940 ngapi? Kimeuzwa.
Mjomba, unapenda sana.
Ndio. Watu wa masiala bwana, sasa Simba yetu sio mtu Simba kachukua kadi yake 25,000 tu. Sisi tumefilisika kwa Simba ile. Na ndio maana nimekuambia kuna mtoto aliapa. Mimi na mtoto yeye ana malezi ya watu wa pwani. Atatusumbua jamani.
Sio sasa, usifikie huko.
Mimi nasema mimi naondoka. Mimi niache.
Usifikie huko.
Mimi niache, niache, niache.
Usifikie huko.
Niache, niache.